Hello, hello guys, welcome again to Maethan TV, and guys, thank you so much for always supporting me. And today guys, we are thrown into a deep, deep mourning guys. Kuna mwanadada mmoja hapa anaitwa Victoria Muthoni Theuri aliweza kuambia familia yao ameenda kwa dada yake on 25th aende kusherekea na yeye, lakini hakuweza kurudi nyumbani kwao, ambapo wazazi walishikwa na ile mshtuko, msichana wao ameenda wapi na mbona hajarudi. Na hapo hapo ndiposa waliweza kumpigia yule mwanadada mwingine ama msichana wao kumuulizia mahali huyu dada yake mwingine yupo. Ndiposa sister akaweza kuwajibu kwamba hajamuona wala hajafika kwa nyumba yake, lakini wazazi wao walikuwa wanajua ameenda kumtembelea, kwa maana aliweza kuwadanganya, lakini alikuwa ameenda kwa boyfriend yake Kahawa Sukari. Hapo ndio alienda kwa kuona boyfriend wake. Na hila ripoti ambayo tunapata ni kwamba huyu mwanadada alifika pale na kijana akaondoka akaenda nyumbani kwao ushago, akamwacha yule mwanadada kwa ile nyumba peke yake. So cha kushtua ni kwamba maneiba walianza kusikia harufu ambayo si ya kawaida, ndiposa wakaweza kuita caretaker, wakamuelezea hapana, hii nyumba inatoka ufundo, inatoka harufu ambayo hatuelewi ni harufu ya kitu gani. Ndiposa caretaker akaweza kuelezea kwamba ni vyema tuweze kuripoti mambo kwa askari waje wenyewe wakaone ni nini inaendelea. Wakati askari walikuja walisuggest kwamba hii harufu lazima kuna kitu iko hapa ndani, wacha tukapomoe, tufanye nini, tuingie ndani tuone. Ndiposa wakapewa ile ruhusa, wakaweza kubomoa ile nyumba, wakampata dada yetu Victoria amekaa kwa kiti na amekufa. Hakuwa na alama yoyote yenye inaonyeshana kwamba amenyongwa ama amefanyiwa jambo mbaya. Ndiposa boyfriend wake aliweza kutraciwa hapo hapo, akaweza kushikwa na kupelekwa Ruiru Sub County for questioning. Lakini pale kwa mtandao watu wengi naona wanasema kwamba boyfriend yake alikuwa amejaa huzuni, alikuwa anaelezea ama alikuwa anaandikisha statement akiwa ni mtu amejaa huzuni, analia kulia, anaelezea kwamba hajui ni yapi yalitokea. Sasa swali letu ni je, kama huyu boyfriend msichana alifika nyumbani vizuri, mbona akaenda nyumbani akamwacha peke yake? Na kama alimwacha peke yake hakumfanyia jambo, enda ikawa dada Muthoni alikunywa sumu ama alijua yeye mwenyewe ama alijifanyia nini? Hayo ni maswali ambao watu wa mtandao wanajiuliza. Lakini kwa kile sisi tunasema ni kwamba wacha polisi wafanye investigation, angalau tuweze kujua ni nini kilichofanyika. Kwa maana wanasema walimpata Victoria amekaa kwa sitting room, ako mzima, hakuna anything inaonyesha kwamba ameuliwa ama amenyongwa ama amefanyiwa jambo lolote. Lakini my advice ni kwenda kwa students. Mara mingi tumeona students wakipotea hawapatikani wakiwa hai, wanapatikana wakiwa wamekufa. Na kama relationship is not working, don't force. Toka hapo, enda ukatafute kwingine. Ama si lazima ukuwe kwa relationship. Usije ukakaa kwa kitu ambacho kitakuchukua maisha yako. Maisha yako ni kitu cha maana sana. Jipende wewe mwenyewe. Ukiona mnakosana na mtu, wacha kujilazimisha kwamba ati oh, mi nampenda, oh sijui nini. Sometimes you have to cry and let it go. Kindly, kwa wale ambao wanapitia mazito magumu kwa relationship, na waomba Mungu awaguze roho zenu ziwe nyororo, mjue kile kizuri mnachofanya ama kile kibaya. Mungu akuonekanie, usije ukafanya jambo mbaya ukifikiria ni mzuri. What I can say, let us all rest in peace.
Naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mono gocha omosalaba ninde no bomenyo bomenyo ubuya ninyetige ense yembe mambingia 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 nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegene Yesu bweka kondakoro wancha kwae Nyetige ense embe, mambia engiya. I heard that from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambia engiya, mambia engiya, ntaro omochie bwe dhahabu, mambia engiya. Konamwegene Yeso bweka, kondakora ogwancha kwaye, inyetige ense embe, mambia engiya. Mambia engiya,